Hello, hello, hello rafiki, karibu kwenye wiki nyingine na episode nyingine mpya kabisa ya Next Level Mentality, Systematic Bible Reading and Interpretation. Umebarikiwa sana. Endelea kuwa sehemu ya darasa hili. Tunapojifunza wiki yote, natumai utashare ujumbe huu na mtu mwingine ili kuweza kuwa sehemu ya baraka kwa huyo mtu pia. Umebarikiwa mpaka ushangae. Karibu darasani. Amen.
Can we pray? Father, in the name of Jesus, thank you for giving us this wonderful opportunity to open scripture, to learn about your love, what you have done, and the effect of the resurrection on our lives. We ask and receive that there is no confusion in this atmosphere. There is free movement of knowledge and instruction by the Spirit. In the mighty name of Jesus. Amen. Wow, tu hongereni kwa kufika siku 30 tumemaliza, ambazo zote tulikuwa tunajifunza Introduction to God's Plan for Salvation. Tumepiga siku 30. Leo ni siku ya 31, lakini we are going to have a different topic kuanzia leo. Itakuwa ni ukuaji wa kiroho, spiritual growth. Kwa nini ukuaji wa kiroho? Kwa sababu kwanza unavyojifunza haya mambo tuliyopokea katika Kristo, unaona basically is what Christ has done. There is nothing you can do to add in it. Ni mambo ambayo Kristo peke yake amefanya. But we have involvement on some things after knowing sisi nani katika Kristo, after being forgiven, being washed or sanctified, after being justified. Baada ya kufanyiwa haya yote, tumehesabiwa haki, tumetakaswa, tumepewa uzima wa milele, tumefanyika watoto wa Mungu, sisi ni zawadi ya Mungu kwa mwanaye, sisi tuna ukombozi wa milele. Then what are we doing here? It's like vyote hivyo ni kazi ya Mungu katika Kristo. We call it what God cannot change about the believer. And then kwa nini tunaenda kanisani sasa? Which is I'm forever forgiven. Si ndio eh? Kwa nini naenda kanisani sasa? I'm forgiven. Done, deal done. Case closed. Unaona eh? Nimesamehewa dhambi, nimehesabiwa haki, nimetakaswa. Mimi ni raia wa mbingu tena, a permanent citizen of heaven. Unaona ilivyokuwa ina sound eh? A permanent citizen of heaven. Kwa hiyo so what's the essence of all this other stuff? Umeona eh? Nini maana ya hizi kazi zingine? Kwa nini tunakutana tena? Bado tunatakiwa tumalize ile ya 30, ile day 30 tukasema thank you Jesus. Twende tukalale. And why do we have to grow spiritually? Unaona? Why do we have to grow spiritually? Kwa nini tunakuwa kiroho? Sawa? Hiyo ndio sasa kitu ambacho tunajifunza kwenye from this class onward. Kwa hiyo tutajifunza kwa muda mrefu kidogo, sijui kama itafika siku 30, lakini ni ili nikue kiroho natakiwa nifanye nini? Kwa a believer is not going to receive more forgiveness by growing spiritually. It's just a forgiven person now growing spiritually. Na tunapozungumzia ukuaji wa kiroho, hatuzungumzi roho iongezeke. Kwa sababu Mungu akikupa roho, amekupa the fullness of his spirit, 100%, si ndio eh? Kwamba mtu aliyeamini leo na aliyeamini miaka 10 iliyopita, they have the same spirit, si ndio eh? Wana roho yule yule mmoja. In fact, hata roho ambaye alikuwa nayo Paulo, we share the same spirit. Commonality yetu ni pale. But we don't have the same level of growth. Sasa wakati mwingine kama usipojua maana ya spiritual growth, unaweza ukafikiri mtu aliyekaa kanisani miaka mingi amekuwa kiroho zaidi ya mtu ambaye ameokoka mwaka jana. So I have 40 years in church, I must have grown spiritually. Sio kweli. Ni kweli kwamba ukuaji ni zao la muda, lakini si muda peke yake. Unaelewa maneno haya? It is in spiritual growth, time Can be the factor but not the only factor. Kama you are 40 years since old, you have been, umekuwa kwenye imani miaka 40, mwingine akawa kwenye imani miaka 12, inawezekana ilitakiwa, it was expected mtu mwenye miaka 40 kwenye imani au amekuwa zaidi kiroho kuliko mtu mwenye miaka 12. Ina make sense, eh? Lakini it's not always true, kwa sababu inategemea what he or she feeds, si ndio? Anakula nini, how he or she applies the word of God on daily basis. Mwana kufanya kazi? Kwa hiyo inategemea hayo mambo. Kama haya mambo hayafanyiki, ina maana gani? Kama mambo hayafanyiki, maana yake nini? Maana yake anaweza akawa a babe Christian with 40 years in Christianity. Iko sawa, eh? Kwa hiyo niambie movie inaongeza hekima. Kwa hiyo inawezekana mtu akawa na miaka 40 kwenye wokovu na mtu mwenye miaka 3 akawa na hekima ya mambo ya rohoni, tuwe hekima, akawa na hekima kuliko huyo mtu. Though we expect age ije na wisdom, lakini unaweza wakuta mtu mwenye miaka 40 ambaye ni mjinga kabisa, au miaka 60 au 70. Sio kama unaelewa, eh? So it is expected, it's a function of time. Nitakupa, I start with a story in the Bible about four old people. Watu wanne wazee kweli kweli, ambayo wamechukua sura kama 30 hivi wakionyesha uchanga wao. Sura 30. And you know that book. Lakini watu wengi huwa hawafiki pale. Kuna mtu anaitwa Elihu. Unajua anapatikana wapi? Aha. Elihu. Yeah. You have to remember that. Elihu the Buzite. Huwa anataniaga watu wametoka Buza. Elihu anapatikana kwenye kitabu cha Ayubu. Kitabu cha Ayubu unakuwa makini unaposoma sura 30 za mwanzo, kwa sababu there is a great display of ignorance. Na hakuna sehemu watu wametengeneza notes kama kwenye Ayubu 1, 2, 3. Okay, mko tayari tupite kidogo hapo, eh? Kwa hiyo let's just read comment ya mtu ambaye alikuwa anawacheki wazee wakitoa hekima. Ayubu yuko wapi? Ayubu ipo kwenye Agano la Kale kwanza, nyuma ya Zaburi. Sasa Ayubu 1 mpaka 31 kulikuwa na discussions mbalimbali. Naelewa hiyo? Then from Job chapter 32 anakuwa introduced a new guy, a completely new person, mtu mpya kabisa, ambayo nisema hivi, Wakristo wengi hawamjui hata Elihu. Najua wengi wanamjua Ayubu na rafiki zake wangapi? Watatu. Lakini the game changer kitabu cha Ayubu ni Elihu. Na tutaona leo, eh? Yeah, we are talking about spiritual growth, eh? Yeah. So to see some things here. Angalia, kuna tuanze 32 verse 1. Job 31 verse 1. Ayubu 32 mstari wa kwanza. And you just wonder namna ambapo huyu mtu ameweza kuwa game changer. Do you know the last person kuongea akaziba vinywa vya wale watatu ni nani? Elihu. Huwezi kumuona Bildadi, Sofari na yule mwenzake Elifazi wakiongea baada ya hapo. Eliphaz was quiet after Elihu, Bildadi and Sofari, they are all quiet. Even Job was quiet. The next chapters zilizofuata baada ya Elihu kuongea, unajua nani alikuwa anaongea? God. Then God took over mpaka 40. 40 Ayubu akaapia akitubu. Sawa, eh? Natumia neno akitubu nikimaanisha akiwa amechange his mindset.
Na hizo hata ukisoma 42 verse 5, Ayubu anasema nimesema mambo nisiyoyajua. So mind you, unaposoma Job, habari za Job, don't take full notes. Don't take full notes because the guy repented kule mbele. Mtu amesema nilidhani na kujua, kumbe sikujui. Wewe unachukua notes zake za ujuzi wake kuhusu Mungu. Ndio maana it's good to read everything together. Don't read chapter 1, 2 and 3 and simama asema tupate mema kutoka kwa Mungu, tusipate na mabaya. He was speaking from level of ignorance. Unajua hiyo? Unasikia na story ya mke wake alikuwa anaambia mkufuru Mungu ufe. Anasema, anamwambia mke wake tupate mema kutoka kwa Mungu, tusipate na mabaya. Unaona kwenye hicho kitabu anamlaumu Mungu balaa sana. Kama umewahi kuona mtu anayemlaumu Mungu vizuri, msome Ayubu. And he even accused God. The picture ya Mungu alionayo Ayubu ni accusation. He accused God. Like, you are the one causing this. Kwa tayari there is a lot of things to correct from chapter 32. Ngoja nikwambie mshangazo. I did my research kama mchungaji. Watu wengi sana hawajawahi kusoma Ayubu mpaka 32. Kwenye misiba tunatumiaga Ayubu 1, 2, 3. Nikupe mistari natumia kwenye misiba. Tupate mema kutoka kwa Mungu, tupate mabaya. Tunapata, tunasemaga wapi? Kwenye misiba, kwenye matatizo, si ndio? Okay. Na ile anasema Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Ni nani? Kitabu gani? Ayubu. Chapter ya mwisho au ya mwanzo? Za mwanzo. Unaona? Kwa hiyo who said that? Huwa hatufikiri. Lakini ukienda 42 anasema nimesema mambo ya kunizidi mimi, mambo nisiyoyajua. Nafikiri ni 41 ndio anasema nimesema mambo nisiyoyajua. Now, I'm not saying everything Job said was a crap. Sijasema kile alichokisema Ayubu ni uongo. Tunatakiwa to test in the light, in the right mirror. Si ndio eh? Lazima tutumie nini? Picha halisi ku clear mentality ya nani? Ya Ayubu na rafiki zake. Okay, can we see namna ambavyo alijibiwa hapa? Now let's go to 32 verse 1. Sasa akasema mbona kama wanaongea vitu ambavyo havipo? Tutumie Kiswahili eh? Wewe soma, anasema basi hao watatu, mnajua watatu sasa eh? Watatu ni nani? Elifaz, Sofari na Bildad. Hao watatu wakaacha kumjibu Ayubu. Umeona eh? Kwa sababu alikuwa mwenye haki machoni pake mwenyewe. Hivi unajua hicho kitu ni dhambi kwanza? Do you know self-righteousness is a sin? So Job was self-righteous. Sawa? Job was self-righteous. Tuko sawa mpaka hapo eh? Alikuwa self-righteous. Kwa tuambiwa alikuwa wenzake walimuacha kwa sababu alikuwa hataki kuonekana kama yeye ndiye ana mistake. He actually blaming God. And I'm telling you, many people can fall the same trap. Ndio maana kwenye James 1:13 na 14 anasemaje? Yakobo 1:13 na 14 anasema mtu akijaribiwa asiseme kwamba anajaribiwa na Mungu. Do you know hiyo mentality imetoka wapi? Job. Imetengenezwaje? Huko mbele tutadili nayo kwenye True Nature of God. Sawa eh? Lakini anasemaje? Ndipo zikawaka hasira za huyo Elihu mwana wa Barakeli. Sio mbuzi pale, ni mbuzi. Mbuzi. Yaani buzi ni mbuzi, sio mbuzi, sio, ndio lazima uelewe. Ni sawa na kusema mtu aliyetoka Mbeya ni Mbea. Mbea. Umeelewa maana yake? Umeelewa kuna tofauti? Kuna neno lingine ambao pia likitamkwa kumaanisha mtu inabadilika. Inaitwaje? Nitalikumbuka. Lakini hapa mbuzi maana yake mtu kwenye sehemu inaitwa Buzi. Kiingereza ametoa neno Buzite. Sawa eh? Ndio maana nasemaga ametoka Buza. So ni location. Ndio maana hata watu wengi wanasemaga Elia babake anaitwa Mtishbi.
Elia ametoka sehemu inaitwa Tishbe. Kiingereza he is a Tishbite. Sasa Elia Mtishbi, Elia yule Mtishbi. Ni sawa na kusema shemeji Mwarusha. Talking about location. Sawa eh? Okay, nimekumbuka Mbulu. Kuna sehemu inaitwa Mbulu eh? Na mtu aliyetoka hivyo wanaweza wakaitaga Mbulu. Lakini zote zinaandikwa Mbulu. Umeelewa matumizi yake? Kwa hii inatamkwaje? Mbuzi. Hiyo ni matumizi ya kawaida ya lugha. Kwa huyu Elia Mbuzi, Elihu mwana wa Barakeli, babake ndo baba yake Barakeli, Mbuzi katika jamaa ya Ramu juu ya Ayubu, kwa sababu angalia, alikuwa amejipa haki mwenyewe zaidi ya Mungu. Umeona hiyo? Ngoja nisome Kiingereza. He justified himself rather than God. Wangapi walikuwa wanamkubali sana Ayubu? I used to like Job. Niliona anaonewa sana. Lakini Elihu anakuja hapa anaanza kutunyoosha. Alikuwa anajihesabu, he was justified himself rather than God. Iko sawa? Alafu mstari wa ngapi huo? 3. Anasema tena hasira zake ziliwaka juu ya hao rafiki zake wangapi? Watatu. Kwa aliwamind watu wangapi? Wanne. Sawa eh? Tuko busy tunaandika notes za hao majamaa. Ayubu 22 mstari wa 28. Unakumbuka inasemaje? Nao utakusudia neno, na utathibitika kwa ajili yako. Ayubu 22:21. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema atakapokujia. Eh? Sawa. Umeelewa maana yake? You have to be careful. Unachukua hizo notes lazima cross check na sehemu nyingine ya Biblia. Kwa sababu tayari umeambiwa walikuwa wanafanya nini? Kulikuwa na michemsho kwenye mazungumzo yao. Kati ya mambo ambayo ni changamoto, do you know, mimi kwa mfano ile mjue sana Mungu ili uwe na amani ndipo mema atakapokujia, actually haikuwa kwenye right perspective kama tunavyotumia sisi. Huyo mtu alikuwa ana Elifas alikuwa anamnanga Ayubu. Unajua kumnanga? Like, unajua kwa nini unapatwa na shida? Wewe nikwambie, kila mtu anayepatwa na shida ni kwa sababu hamjui Mungu. Let's just think. Paul aliteseka, alikuwa hamjui Mungu. Peter alipokuwa wanapigwa, wanateswa, alikuwa hamjui Mungu. Does knowing God clear the way kwamba huwezi kupatwa na shida yoyote? Actually, sometimes knowing God can bring you problems. Ina make sense, eh? Sometimes knowing God can bring you trouble. Unaelewa hiyo? Hiyo tusifumbe macho. Sometimes kunyooka kwenye njia za Mungu inaweza ikawa changamoto. Let's just accept that as a fact of the Bible. Si ndio eh? Kwa hiyo kumjua sana Mungu inaweza isikupe mafanikio. Unaweza kuondolewa mapema zaidi. Only if you are not reading the Bible in honest heart. Only if you are reading the Bible materialistic, prosperitically. Utajua tu maana yake. Kwa sababu kuna watu wanafikiri Biblia inatoa tu wow, maisha fulani, yeah. Unasomaga mistari, heri wanaoteswa kwa ajili ya Bwana. Hatutaki hiyo mistari. Sasa mimi niteswe kwa ajili ya jina la Bwana. So, kuna mchungaji mmoja aliwahi kusema ni mara lini mchungaji wako alikwambia heri ninyi mnaoteswa kwa ajili ya jina lake? Ni lini? Blessed are you that people persecute you. Ni lini mchungaji alikwambia hivyo? Alikwambia tumebarikiwa mwanangu, utatoboa. Utatoboa. Okay. Umeelewa sasa? Kwa hiyo hata ukirudi kwenye 20 ngapi? 22, you wouldn't use as inspiration. Kwa sababu mtu alikuwa anamuonea mwenzake tena kwa kumsingizia. Kwa sababu hajui, Elifas alikuwa hajui ya kwamba mtu anaweza akapata changamoto even if akiwa na relationship na Mungu. Kwa anamwambia Ayubu, hizi shida umemkosea Mungu. Bwana niwasomee, maana sasa mnaniangalia usoni.
Twende 22, tutarudi 32. Leo tunaanza mbali. Ni ukuaji wa kiroho tunajifunza eh? Sawa. Okay. Okay. Mko tayari tusome in context 22 kabla ya kwenda kwenye mstari wa ngapi? 21. 21 nasemaje? Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakavyokujia. Mnakumbuka hiyo? Is that a famous verse?
Yes, it is.
Niliwaambia siku moja, if you study most, si most or many, many favorite verses, do you know utagundua ya kwamba mengi yamefundishwa vibaya. Niliwaambia hivyo eh? You remember that? Can you test that? Kwamba tulichokuwa tunafikiri sicho? Eh? Mbona kama mnataka kupigana? Tuko pamoja?
Yeah.
Dada, tuko pamoja? Denise, tuko pamoja?
Endelea kuelaborate.
Okay, basi tusome. Itabidi unao usome wakati nasoma. Usome angalau kimoyo moyo. Kwanza nani anaongea? One of the principal Bible interpretation, lazima ujiulize who is speaking. Sawa eh? Si ndio? Understanding yake ikoje? Kwa sababu in the Bible there are devils speaking. Unajua hiyo eh? Yeah. There are ignorant people speaking. Nilikuwa naongea na pastor wangu mmoja juzi, Mafarisayo wakasemaje? Huyu ana ujasiri kwa sababu alikuwa amekaa karibu na Yesu. Nikamwambia, who is saying that? Baraza. Walikuwa wanaambia kina Petro. Okay, do you think ujasiri unapatikana kwa karibu na Yesu? Not necessarily. Petro alikaa karibu na Yesu miaka mingapi? Mitatu. Okay, alikuwa na ujasiri? Hapana. Alimkana mara tatu? Ndio. Is that cowardice? Is that cowardice? Yeah. Alikuwa na hofu? Alikuwa anaogopa atapigwa? Yeah. Kilichompa ujasiri ni nini? Alipojazwa Roho kwenye Matendo ya Mitume 2. Umeelewa eh? Kwa boldness is by the Spirit, not by staying with Jesus. Aliyekuwa anasema huyu ana ujasiri kwa sababu alikuwa anatembea na Yesu mtaani. Hiyo huandiki notes alichosema Farisayo kama notes ya mwalimu wako. A Pharisee is not your teacher. Kwa sawa eh? Kwa you observe who is speaking. Sawa eh? Sasa tayari tumeshaonyeshwa kwamba Elifaz, Bildadi na Sofari kulikuwa na vitu hawajasema vizuri dhidi ya Daudi, ya Ayubu. Sawa eh? Ukisoma pale mbele kwenye 32 mstari wa ngapi pale? Mstari wa 3. Akasema tena hasira zake ziliwaka juu ya hao rafiki zake watatu kwa sababu hawakupata jawabu. They had found no answer. Alafu akasemaje? And yet had condemned Job. So tunaweka tunasoma nini? People who were condemning whom? Job. Umeona shida eh? So you are reading people ambao wana condemn mwingine. Angasemaje? Lakini hawakupata jawabu, lakini wamemhukumia Ayubu makosa, lakini wao wenyewe hawakupata majibu ya shida ya Ayubu ilitokana na nini. Kwa you may be reading from the eye of person who is condemning another. Wewe ukaandika notes ya nini? A person who is condemning. Nomino ya condemning ni nini? Ni condemner. Itakuwa mojawapo kati ya hizo. Sawa eh? So you are reading condemnation and you are writing notes. So, wow, amesema kweli kabisa. Denisa bado hajaelewa. Sasa umegundua kwamba asema Elihu anasema even the three guys were not right, including Job. Kwa tukirudi nyuma kuanzia 1 mpaka 32, utasoma kwa umakini sasa. Will you be careful reading chapter 1 to chapter 31? Yes, because now Elihu ametupa nini? Alert. Kama be careful how you take notes from who? From Job, Eliphaz, Bildad and Zophar. Ina make sense? Hiyo ni, is that a rocket science? Denisa, is that a rocket science? Unahitaji tu kuwa na ubongo wako hapa uelewe. Sasa sawa eh? Nauliza tena, ina make sense au ni hard stuff? Ina make all the sense, si ndio eh?
Kama sio five senses, unaweza kuongeza the sixth sense. Okay, twende 22 sasa. To test tu. Tusome honestly, like just let's flow. Hamna tabu. Tutembee tuamba amba amba na maneno. Verse 1. Verse 1 nasemaje? Ndipo huyo Elifazi Mtemani akajibu na kusema. Who is speaking? One of Job's friends. Alikuwa anasemaje? Angalia. Can a man be profitable? Ngoja nisome Kiswahili. Je, yumkini mtu yeyote aweza kumfaa Mungu? Cheki, angalia hapo zile maswali yake. Hakika yeye aliye na hekima hujifaa mwenyewe. Je, Mwenyezi Mungu hupata furaha katika wewe kuwa mwenye haki? Au kuwa ni faida kwako kwamba wafanya njia zako kuwa timilifu? Kwa anamwatake. Je, ni kwa wewe kumcha yeye anakukemea na kuingia hukumuni nawe? Maana anasema hivi, anamwambia Mungu ndiye anayekupiga. Anamwambia, wewe unafikiri unapigwa kwa sababu wewe ni mtakatifu, uko fresh? Kutakuwa na kimeo umefanya. Kwa yeye anaamini, angalia mentality ya Elifazi, anaamini ukiwa vizuri na Mungu hupati changamoto yoyote. Anasema wewe unajifanya kosa la Ayubu, wewe unajifanya kuwa mwenye haki, huna kosa. Wewe unafikiri Mungu anakupiga kwa sababu uko sawa? Kwa anamwambia utakuwa kuna kimeo. Yaani hii ni akili ya kilokole kabisa. Kuna mtu mmoja aliwahi kuimba anaitwa Dada Bahati Bukuku. Akasema walokole wenzake walipopata shida wakaanza kumtengenezea kwamba utakuwa umemkosea Mungu wewe. Hiyo ndo mentality ya walokole wengi. Sio kama mnaelewa eh? Mtu akipata changamoto wanajua kuna mahali umezingua na Mungu. Hii ni mentality ya Elifazi. Kwamba ukiumwa ugonjwa, cha kwanza unatubishwa, unaulizwa umefanya nini? Pengine uliwahi kuzini, pengine uliwahi kumwibia mtu, pengine wafikiri shetani anatafuta changamoto ndio afanye nini? Akuattack. Ndio maana hakuna watu wanaogopa, yani kuna Wakristo wanaogopa kupata changamoto. Kwa sababu image ya kwanza umemkosea Mungu. That is not a good mentality. Kwa unaweza ukasema kwa nini Paulo alikuwa anapigwa kila mara akienda kuhubiri, amefungwa mara nyingi? Paulo atakuwa alikuwa na kimeo. Kuna mambo atakuwa anafanya kwa siri hatujui. Kwa nini uteswe namna hiyo? Umeelewa eh? Kwa ukiwa na ugonjwa, wachungaji labda wawili watatu wamekuombea muda mrefu, unajua mentality yao. Una kimeo. Mimi nilikuta mtu anamtoa pepo, wakiona alipochelewa akagundua kutakuwa na kosa la mama yake au kuna kitu amekifanya pepo lo halitaki kuondoka. Kwa there must na ulichokifanya it has to be sin. Na basically walokole wana group the best sin. Ukiusengenya hamna issue sana. Ila ukionekana umepata changamoto, hajawahi kuzini. Hajawahi kuzini. Unajua sin huwa ni ukubwa wa sin is cultural. Kibongo bongo ukisema uongo you are safe. Ukizini you are not safe. Two things involved. Marekani ukisema uongo two things involved. Ukizini you are safe. Umeelewa culture? Ndio maana mtoto wa kizungu akizini atamwambia baba yake au mama yake ukweli. Ipo? Kwa sababu hataki kuwa muongo, kwa sababu kumdanganya baba ni dhambi kubwa. Umeelewa hiyo context eh? Lakini mtoto wa kibongo akizini atamficha baba yake na mama yake, kwa sababu ni afadhali kusema uongo kuliko kuzini. Si ndio? Si ndio? Umeelewa context eh? Okay. Nataka niende kwenye rushwa. Ngoja tuache leo. Sababu kuna sehemu rushwa sio kitu cha hatari sana kwenye nchi zingine. Kama Afrika, ukila rushwa, China, ukila rushwa, umeelewa tofauti eh? Context ndio inaeleza ukubwa nini? Wa dhambi. Sawa eh? Sio Mungu. Dhambi context za dawa ya dhambi kwa Mungu ni moja ile ile. Sawa eh? Sawa eh? Sawa. Niliwachekesha siku moja kanisani. Sijui kwa nini tunaenda huko.
Nikamwambia, do you know kaka na dada waliozini kanisani wanaweza wasio na impact mbaya kwenye kanisa kama dada msengenyaji. Yule anaweza akaifanya kanisa ikawa down. Si ndio? Ameona udhaifu wa yule mzee wa kanisa, kashawaambia watu wote huku. Akisimama pale hakuna mtu anayepokea kwake. Kumbe kuna kadada kameharibu. Ila kuna watu wawili wamezini, wanajua wawili tu wamepotea. Unajua damage yake? Wao wawili ndo inawatafuna. Ila damage ya haka kambea. Na walokole wanajua kusengenya. Wanasengenya kiroho. Anaambia yani, unaona mchungaji alivyokuwa siku hizi, yani tumuombee jamani. Yani haya mambo ya dunia, yani tumuombee mchungaji. Yani mchungaji yule ameanza, unaona eh? Anasema na wakimaliza Mungu shahidi, hawataomba, wanatawanyika. Kwa sababu wamepata alichokuwa wanataka. Unajua kusengenya ni kutamu. Ndio maana inahitaji ukuaji wa kiroho kutosengenya watu. Unaitwa kula ubuyu. Unapotaka kutoa ubuyu, una feel good. Umewahi kumsema mtu na unajisikia vizuri? Mimi nimewahi kumsema mtu. Mama yangu ndiye alinikomeshaga kwenye kuwasema watu. Nilimsema bro, nilimchana chana. Mpaka mama akasema ni mtoto wangu pia. Niliumia sana baada ya kusema hivyo. Okay, twende huku. Tulikuwa wapi jamani? Kwa wakiona kwamba una changamoto, mentality ya Elifazi tunaweza tukawa tunaiona hapa, lakini it is spread, iko everywhere. Iko everywhere. Upate changamoto tu. Upate changamoto tu. Sema, yani hujapata mtoto mpaka leo. Sekondari ulikuwa unakaaje? Sasa sekondari inahusiana na nini? Yaani unaona kwenye ulipokuwa na boyfriend wako kwanza, hamkuchanganya damu. Hauna blood covenant. Ya, lazima wakutafutie kuna kimeo tu mahali. Yani it cannot be like just like biological something wrong somewhere. It has to be certain sin you committed. Na kwa Wayahudi ilikuwa deep kiasi kwamba alimuuliza Yesu, yule mtu alikuwa kiwete tangu tumboni. Tangu tumboni. Angalia swali la kijinga. Ni nani alikuwa amefanya dhambi kati ya huyu mtu ana miaka 30 na ngapi sijui na wazazi wake? Hivi jamani, akili kama inafanya kazi, mtu amezaliwa kiwete, ametenda dhambi sehemu gani tumboni? Yaani dhambi gani huko tumboni amefanya? Umeona ilikuwa the mind is so skewed. Unajua eh? Akili imeenda upande mpaka imetoboza. They think everything which is wrong is a result of sinfulness against God, and actually that is God at work. Hiyo mentality iko deep sana kwa watu wengi. Sawa eh? Na inawezekana wengine mnayo hapa. Tutachukua chepeo tuchomoe, tutupe kule. Like, how can you have these problems? Imagine sasa, kwa mfano ukitokea na series of matatizo. Series ya matatizo. Bora uhame kanisa. Unaona yule, yani baada ile ya kwanza, ile ya pili, ile ya Mungu aliponya kanisa jamani. Kuna kitu Mungu anaongea. Kwa sababu watu wengi wanajua Mungu anaongea kwenye matatizo. Hamwezi mkawa kwenye raha Mungu akawa anaongea. Ajali zikizidi kuna kitu Mungu anaongea. Kuna kitu Mungu anaongea. Unaona ajali zimetokea nyingi. Mungu anataka Tanzania itubu. Ni dhambi za Mungu. Hasira ya Mungu imefurika. Imemfika Mungu hapa. Mungu yani anasema kikombe cha Mungu kimefurika. Kimejaa. Na wale manabii wake wanaopenda hasira ya Mungu anasema hasira ya Mungu ime. Na unaambiwa hasira ni matendo ya mwili. Kwa hiyo Mungu anatembea kwenye tabia mbaya. Unaambiwa hasira hukaa vifuani mwa wapumbavu. Kwa hiyo huyu Mungu naye sitaki kusema. There are words I cannot say against God. Anyway, tuachane na hiyo. Tutadili nayo kwenye tabia ya Mungu. Kuna somo la God's true nature. Sawa eh? Lakini angalia anasemaje? Mstari wa 4 anasemaje? Je, ni kwa wewe, angalia hapa, ni kwa wewe kumcha yeye anakukemea? Anasema is God, Mungu anakureprove kwa sababu you fear him. Kwa anataka umwambie no way, you must have made some mistakes. Umeona eh? That's Eliphaz talking. Nikisoma tu hapa siwezi kutumia mistari yake ya chini. So especially if you understand true nature of God. Anasemaje? Je, uovu wako sio mkuu?
Anasema, is it not that your wickedness is great? Kwa anamwambia Ayubu, wewe ni muhuni. Uwezekani ukateseka hivi, una ngwa ngwa, una nini, watoto wamekufa. Wewe lazima utakuwa muhuni, usituzuge, hautuonyeshi tu uhuni wako, lakini angalia, jichunguze huku ndani kwa ndani, utakuwa na vimeo. Umemkosea nini Mungu? You see the mentality? So observe, unachukua mstari wa 21 na wewe unakuwa na mtuhumu mtu. Akamwambia, kwa hiyo shida yako, ukimjua Mungu utakuwa na amani. Kama vile kila anayemjua Mungu ana amani. Alafu mabaya hata kuja, mema ndio atakayokuja. Are you still using the same verse mpaka hapo? Twende, anasemaje? Kwa kuwa angalia anavyo hii hapa, hatujasoma sehemu yoyote Ayubu amefanya madude haya. Nao angalia vitu anavyomhukumia Ayubu. Akasemaje? Kwa kuwa umetoa dhamana kwa nduguyo bure na kuwavua nguo zao walio uchi. Do you know, hii ni accusation mbaya sana. Hii ni kuaccuse mtu beyond measure. Kumvua nguo aliye uchi, how do you explain that? Kwanza yuko uchi, alafu kamvua nguo aliye uchi. Bado unampenda Elifaz? Anambia Ayubu, utakuwa umezingua. Angalia, umemvua nguo aliye uchi. You have stripped the naked of their clothing. 17 anasemaje? Hukumpa maji ya kunywa aliyechoka, nawe umemnyima chakula yeye mwenye njaa. Kwa anamwambia wewe ni mchoyo. Anasemaje? Lakini huyo shujaa nchi ilikuwa yake, na huyo mwenye kusifiwa yeye alikaa. Anamzungumzia Mungu. Umewafukuza, angalia, umewafukuza wanawake wajane hali ya utupu. Shabash. Umefanyaje? Umewafukuza wanawake wageni wajane hali ya utupu. Wa 9, na mikono ya mayatima imevunjwa. Hivi jamani, anamwambia huyu mtu ni uhuni sana. Unajua kuvunja mikono ya yatima? Kwanza yatima na ukavunja mikono. Mjane umemfukuza hana nguo. Aliye uchi umemfukuza. Unasomaga haraka hapa eh? Akasemaje? Angalia anaposema 10. Pay attention to 10. Kwa hiyo umezungukwa na mitego. Umegundua chanzo cha mitego eh? Vitu alivyofanya hapo juu. Umezungukwa na mitego na hofu ya ghafla ya kutaabisha. Anasema, au je, huoni giza na maji mengi yanayokufunika? Je, Mungu hayuko mbinguni? Tena tazama umbali wa nyota jinsi ilivyo juu. Nawe wasema Mungu anajua nini? Je, ataweza kuamua kati ya giza kuu? Anasemaje? Mawingu mazito ni kifuniko chake. Hapa anaeleza habari za Mungu eh? Asione, naye hutembea juu ya kuba ya mbingu. Je, utaiandama njia ya zamani waliokanyaga watu waovu, ambao walinyakuliwa kabla ya wakati wao, msingi wao ulimwagika kama kijito cha maji. Kwa anasema hii hapa unapunguziwa umri wa kuishi kama wengine walivyopunguziwa kwa sababu ya mambo aliyofanya. Anasemaje? Naye ndiye aliyezijaza nyumba zako vitu vyema, lakini nakushauri, lakini mashauri ya ovu na yawe mbali nami. Wenye haki huyaona hayo wakafurahi, na wasio na hatia huwacheka. Angalia, wasema hakika wao waliotuinukia wamekatiliwa mbali, na mabaki yao moto umeyateketeza. 21. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema atakapokujia. Mwacho mwambie eh? Anasemaje? Uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake na maneno yake yaweke moyoni mwako. Anamwambia nani? Ayubu. Anasemaje? Ukimrudia Mwenyezi Mungu utajengwa. Pay attention to that. Kwa anamwambia Ayubu, umemwacha nani? Mungu. Ukimrudia Mwenyezi Mungu utajengwa. Ukiondoa udhalimu mbali na hema yako. Anasema na hazina zako ziweke mbali na mchangani. Umeshaelewa sasa shida hapa eh? Kwa anamwambia Ayubu alishagombana na nani? Na Mungu. He's living kwenye nini? Uovu. Ameshafanya makosa mengi, hapa analipizwa. Tumeshaelewa sasa eh? Okay, 20 30 32. Tunazungumzia ukuaji wa kiroho eh? Sawa?
Kwa umegundua sasa unaposoma Ayubu, read everything. Siku ya kwanza nasoma Ayubu, nilikuwa natoka safarini ya Arusha, ilikuwa tunaendesha usiku. So I have to read it along the way kutoka Arusha mpaka Dar, nikamaliza chote. Nilisema njiani nilikuwa mjinga sana. Nilipofika hapa macho yangu akafunguka. Akasema, what did I say about God did kwa kitabu cha Ayubu? Okay, mstari wangapi tulifika? Kwenye 32. Kumbuka tunazungumzia ukuaji wa kiroho na tuna compare, does spiritual growth come with age? Umekumbuka eh? Aha, kwa hiyo turudi tena kwenye somo letu. Hiyo ilikuwa ni mazungumzo baada ya habari. Mstari wa ngapi? Wa 4. Asemaje? Asemaje? Mstari wa 4 ni wa msingi sana. Asemaje? Basi huyo Elihu alikuwa anangoja ili anene na Ayubu. Kwa alisubiri nini? Kwa sababu hao wengine walikuwa wazee kuliko yeye. Umeelewa sasa eh? Kwa kijana aliamua kuacha wazee wafanye nini? Watembee. Waongee, maybe watasolve shida ya nani? Ya Ayubu. So kijana alikuwa observant. Anaangalia what wazee wanaongea. Is a good hekima, lakini wazee wanapoongea ni vizuri kakula kubwa tu, nyamaza. Si ndio eh? Maana pengine inawezekana hiyo hekima yao imetokana na right application of knowledge over time. Si ndio eh? Lakini it's not always true. Though we expected that. Iko sawa eh? Hapa asemaje mstari wa 5? Asema hata Elihu alipoona kuwa hapana jawabu katika vinywa vya watu hao watatu, hasira zake ziliwaka. Mstari wa 6 akasemaje? Basi Elihu mwana wa Barakeli Mbuzi akajibu kusema, mimi ni kijana na ninyi ni wazee sana. Kwa hiyo nilijizuia nisithubutu kuyaonyesha nionavyo. Let me read in English. But Elihu the son of Barachel Buzite answered and said, I am young and you are very old. Wherefore I was afraid and durst not to show my opinion. Umeona eh? Anasema nilisema yafaa siku ziseme. Unajua maana ya siku ziseme? The days shall speak. It means I expected you have. Anasema Kiingereza, Kiswahili anasemaje? Naitwaje yule amekwepa mishale mingi? Nani amekwepa mishale mingi? Ni kima nyani mzee amekwepa mishale mingi. Kwa hiyo atakuwa na technique, akasema ngoja niwape wazee waseme. Si ndio eh? Ndio sasa let the days speak. Hapa anasema nini? Age. These are older than me. They are very old than me. So I let you speak. So this young man is saying, yafaa siku ziseme na wingi wa miaka ufundishe. Ufundishe hekima. Akasemaje? Lakini kwa inabidi yule mwenye miaka inawezekana ame incline ufahamu wake eneo gani, lakini imo roho ndani ya mwanadamu na pumzi ya Mwenyezi Mungu huwapa akili. Akasemaje? Sio wakuu walio wenye akili, wala sio wazee watambuao hukumu. So yafaa siku zinene, si ndio eh? Age itoe hekima, lakini not always like that. Kwa hiyo mtu asemaje? Mtu anaweza akawa the leader na asiwe na nini? Na akili, asiwe na akili, asiwe mwenye akili. Na wazee wanaweza wakashindwa kutambua nini? Hukumu. Hukumu maana yake kama nini? Doing the right thing. Kwa hiyo spiritual growth is expected itokee kulingana na nini? Age, but not age alone. Kwa ukiwa mzee ambaye hajifunzi njia ya kweli, utakuwa ni mzee asiyejua. Iko sawa eh? Kwa hiyo ujinga haondolewi na umri. Ujinga unaondolewa na nini? Umri ambao uko kuna right knowledge ambayo inakuwa applied. Iko sawa eh? Iko sawa eh? Kwa tuna expect the more you grow, the more you become, you grow as a believer, you have more to do what? More to display. Kwa maana tuitegemea unapozeeka vijana wapate hekima kwako kwa kama una acquire right knowledge. Iko sawa eh? Umewahi kumuona mtu Mzima kabisa, akiongea unaziba masikio, unatamani kuziba masikio kabisa, unashindwa tu kusema chochote, una shy away, unaondoka kabisa, unakwepa. Iko sawa eh? Yeah. Lakini you can meet people ambao age yao imekuja na nini? Na wisdom. Sawa? Kwa maana yake huyo amekuwa trained. Nafikiri tunaweza kusoma mstari mwingine hapa before we go here kwenye Waibrania 5, Hebrews 5, 5 mstari wa kwa lazima kuwepo na what are you hearing? What are you umeincline your ears kwenye vitu gani? Vitu gani? Because you become what you eat, si ndio? Angalia kwenye Hebrews 5:11, tusome mpaka 14. Waebrania 5:11 mpaka 14. Tunazungumzia ukuaji wa kiroho eh? Kwa uelewe ukuaji wa kiroho is not the function of time. Iko sawa eh? Yeah, lakini tumeelewa matumizi ya time. Time inaweza ikawa na maana kama kuna application sahihi ya knowledge. Iko sawa eh? Yeah. Asemaje? Ambaye tuna maneno mengi ya kunena. Hapa alikuwa anazungumzia habari za Kristo na mfano wa Melkizedek, ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake na ni shida kuyaeleza kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia. Umeona eh? Mmekuwa dull of hearing. Ina maana they are not paying attention to what they are being taught. Akasemaje? Kwa maana iwapasavyo kuwa walimu. Iwapasavyo kuwa walimu. Kwa hiyo tegemea muda unavyojifunza kweli ya neno la Mungu ikutengeneze uwa the teacher of the same. Iko sawa? Kwa maana iwapasavyo kuwa walimu, kwenye bracket mwandishi akaandikaje? Maana wakati mwingi umepita. So learning so long, kwa muda mrefu, and you are not becoming able to teach others ni shida. Maana muda mwingi umepita. Asemaje? Mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza. Mnarudi square one. Kwa mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Ameenda kutumia how to raise infants to, kwa lugha rahisi, mtakiwa mkishabadilishwa nini? Diet. Like you guys are not growing. Anasemaje? Maana kila mtu atumiaye maziwa, 13, hajui sana neno la haki kwa kuwa ni mtoto mchanga. Kuna mwamini anaonekana nini? Mtoto mchanga. Hata haki haijui. Mstari wa 14 anasemaje? Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima. Akasemaje? Sasa unajua watu wazima hapa is not about age, kwa sababu ameanza kuelezea uzima kwenye akili, ambao akili zao kwa kutumiwa. Niliwaambia hekima inapatikana kwenye nini? Application of knowledge over time. Akili zao kwa kutumiwa, angalia, zimezoezwa. Neno zimezoezwa pale ni exercised to discern both good and evil. Zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. So spiritual growth inapatikana kwenye hearing and applying over time. Ukuaji unatokana na nini? Kusikia na kutendea kazi unayojifunza kwa muda. Je, muda upo? Yes. Lakini muda peke yake unakufanya kuwa mzee asiyejua. Iko sawa? Iko sawa? Ndio maana mtu mwingine anaweza kusema age is just a number. Not always. Sometimes age come with wisdom if there is good hearing and application of what you are hearing. Tuko sawa mpaka hapo? Kwa tunahitaji nini? Both time and hearing and applying. Tunahitaji muda na tunahitaji nini? Kusikia pamoja na kufanyia kazi unayoyasikia. Kwa hiyo huwezi kudharau umri, lakini huwezi kuipa heshima umri peke yake.
Iko sawa? Iko sawa? Kwa hiyo ilipaswa muda uonyeshe hekima. Now that's it. Je, ukuaji wa kiroho ni muhimu sasa? Yeah. Yeah. Sababu muda uliopaswa kuwa mwalimu, mwalimu wako akusikiliza anasema rudi kindergarten. A for apple, B for ball, C for cat. Sasa siku moja nilikuwa na mtoto wangu alikuwa anafundishwa hizo alphabet. Nikaanza kumwambia A, A, B, C, D. Kumbe walipoletea kitabu mimi nasoma, kumbe anafundishwa kule inaitwaje? Phonetics, sijui sounds. Kwa so sema B, B, sema K, K, C, K. Nikasema samahani, naona ada inatukosti. Umeelewa maana yake? Yeah, because there is a way they approach kwenye namna ya kuzungumza. Nikasema ina make kweli. Ka, cat. Kwa nini inaita C? Mtoto anauliza kwa nini unasema C alafu unasema cat? Sawa eh? Tumeelewana mpaka hapo? Hiyo sauti kubwa. Sawa. Aha. Kwa hiyo umegundua sasa essence ya spiritual growth eh? Inabeba nini ndani? Ina time, lakini not time alone. Time with hearing, kusikia. Kusikia na kufanyia kazi unayoyasikia. Si ndio eh? Yeah. Kwa hiyo ndio Biblia inasema msiwe wasikiaji tu wa neno. Kwa hiyo unasikia na unakuwa intentional kwenye kufanya nini? Kwenye kuapply. That's very important. Tuko sawa mpaka hapo eh? Yeah. Sasa tukienda hapa kuna vitu kadhaa nataka tuangalie sasa. Kwa yeah, haiwezi kusolviwa. Kwa spiritual growth sio time tu peke yake, lakini kuna mchanganyiko wa vitu vingine. Kuna hearing the truth, kuna application of the truth. Ndio inaleta spiritual growth. Sawa eh? Do you know practically kama unajifunza tu kitu theoretically na uendi kwenye practice yake, do you know haukui kwenye hivyo vitu eh? It's like unajifunza upishi na hujawahi kwenda jikoni. Unajua tu, kwa ukichukua nyanya unatupia show.
Kama kwenye mechi tunavyopiga nenda kata kushoto.
Sasa ingia uwanjani. Yaani unaweza ukapiga ukakunja mguu, boli pa, unapiga pale kwenye edge pale. Wakupe mpira. Akili nini? Zipo. Unachora kabisa ukipiga, kuna namna ukipiga mpira unaenda unatengeneza in cycles. Alafu unaingia nani? Wakupe sasa huo mpira. Do you know watu wengi wanajua kucheza mpira nje ya uwanja kuliko kuwa uwanjani? The way they explain, unaweza wakasema we sasa hapo Chama ameshindaje kufunga hiyo goli? Yaani ilikuwa wazi, ilikuwa wazi. Mimi zamani nilicheza mpira, kuna siku goalkeeper alitoka golini wakati nachenga. Wakati napiga, nilipiga hewa, nikatua chini bu, na mpira uko pale. Nilikuwa nacheza mpira zamani, nilikuwa nimefuga nywele, nilikuwa naitwa Rasta Boy. Kwa hiyo nilikuwa nikiingia uwanjani rasta rasta rasta. Hivi nywele zangu zimeendaga wapi? Umeona? Lakini practically unaweza kukuta sehemu uko wewe na goalkeeper alafu usifunge. Watu watakulaumu sasa huko nje ya uwanja. Umeshindwaje kupiga hapo? Ilikuwa tu ni unagusa tu pa. Ngoja wakupe kama utagusa. Yeah. Kwa hiyo application ndio inayoleta wisdom, na it's better mtu akakosea kwenye kuapply. Nimefanya uinjilisti. Wakati unasoma habari za uinjilisti, unashare mtu, unamwambia, unaanza kunena nini na nini, ngoja sasa unakutana na mtu unataka kumhubiria injili. Unasikia kumbe unaonaga aibu. Unaona umejikoki, alafu unasikia kama notes za hama pia. Sema hii nimesoma mwaka mzima ujue. Lakini if you keep doing, una master. You find now unaanza kuwasaidia watu wengine kufanya uinjilisti. Lakini there was a time you couldn't do it. Unaona kama vile sina uwezo. It's like kwa mfano kuendesha gari.
Unapoanza kuendesha gari, yani there are things hazikai kabisa, yani haiwezi, unakutana na gari kubwa linakuja hivi, unazuiwa usiende mtaroni. Like ile distance ya barabara huelewi kwamba unapitaje karibu na gari nyingine. Changamoto ya kwanza wakati naendesha gari, mimi nilikuwa nikikutana na gari kubwa, iwe pembezoni nitakutana nao, liwe nyuma yangu. Likiwa nyuma yangu safari inakuwa mbaya. Likiwa linakuja, mnisaidie nisianguke kwenye nini, kwenye mtaro. Lakini as day goes on, unajikuta na unashika hapa na unaweza kuwa unaongea na simu ya unakata kona kwa mkono mmoja ya. Ni result of nini? Time with application. Sasa wakati namfundisha mtu mwingine kana namwambia, yani umeshindwa hapo kata kona. Nikasema, tulia, unajikumbuka? Maana unaweza kuona mtu mwingine mjinga sana. Yaani mjinga sana. Ya mke wangu, yani gari ni rahisi sana kuendesha. Akaniangalia. Wakati mmoja alikuwa ananitia moyo, piga hivi, piga hivi, piga hivi. Unaona? Kwa hiyo ukikaa hata ukaa sehemu ya abiria tu pale mbele. Ana mtu ameshindwaje kukata, ameshindwaje kukata? Unaona? Application ni very important, very important. Mtu mmoja aliwahi kunitia moyo zamani akasema, kama unaweza kuendesha gari unaweza kujifunza skill yoyote. Anasema yeah. Kwa sababu kwa kweli kuendesha gari ni mchanganyiko wa mambo mengi sana. So if you only have knowledge that you don't, ndio maana kati ya one of the way you build your stamina kwenye kuhubiri ni kufundisha wengine. The more you teach, the more you start to, you develop more ways of sharing. Do you know, wakati naanza kufundisha uinjilisti kanisani kwetu, walikuwa wakienda kwa siku unafikia watu 10 anaamini mmoja, 9 hawajaamini. Do you know that graph imefall, eh? Imeendelea kupungua. Actually juzi nimesoma ripoti ya mtu mmoja, nafikiri jana, walifikia watu 5 na wote 5 wameamini na wote 5 wamejazwa Roho. Wow. Imagine 5 5 5 ripoti nasoma 5 wameamini, wamefikia 5, 5 said yes, 5 were filled by the Spirit. Hiyo ni swala la muda. Soma ripoti yake 2021, huyo mtu alifikia watu 10 akafukuzwa. Alianza kusema nini hatujui. The more you apply, kuna maneno tena huanzi. Kuna mmoja alikuwa akianza kushuhudia, anaanza kutaja unajua bwana dini, dini ni nini? Umekuelezea nini? Discussion inakuwa dini. Kwa nini kuna madhehebu mengi? Kwa nini hamna mtu ataokoka hapo? Sasa discussion sio kwenye upendo wa nini? Wa Mungu. Lakini akaobserve over time, akastick kwenye upendo wa Mungu. Watu wakaanza kuamini. Umeona eh? Even kumsaidia mtu ajazwe Roho, there are words you say from the scripture. Kwa hiyo inahitaji eneo la nini? La practice over time. Sio tu unaibuka. No. No. So when you start, something can be hard wakati unaanza. Lakini the more you practice, the more ni mambo ya roho, lakini yanahitaji in a natural part of it. How do I present spiritual stuff? Iko sawa eh? Iko sawa eh? Yeah.
Kwenye Roho Mtakatifu wanafanyaje ili watu wajazwe?
Nasema hiyo Joseph, hiyo shule ndefu. Hiyo shule ndefu. Yeah. Umeona eh? So tutafanya practice, usijali. Tutafanya practice. Kwa hiyo kuna mambo ya msingi sana ambayo you time, lakini ni proper application of knowledge inaanza kutengeneza efficiency and effectiveness kwenye utendaji. In anything. So even spiritual growth, you have to be applying some things. Unajua hata kuenenda katika upendo ni shule. You start be conscious of how you do things, how you walk in love. Sema, this is not how you're supposed to respond. Time goes on. Unaanza kudevelop some capacities kwa msaada wa Roho wa Mungu. Lakini unaanza kuwa conscious the way you talk to people, the way you respond, the way you namna ambavyo mtu akikasirisha, how you usually do. Unaanza kusema this is not the way I supposed to respond. Unajua kuna kwenye kuombea ukuaji wa kiroho, kuna muda unakuwa very specific kwenye kuombea mambo. Unajua kwa mfano unaweza kusema ninaombea nikue kiroho. That's general. Lakini ukigundua ya kwamba ukitekenywa kidogo tu unavuruga kijiji. Ukiombea ukuaji wa kiroho kwenye hilo eneo unakuwa very specific. Nawaambiaga watu kuna eneo ukiombea ukuaji wa kiroho, husemi ukuaji wa kiroho. Kuna vitu ukivitaja unataja kwa sauti ya chini. Vimeo vyako viwili vitatu. Huwezi kusema Baba nisaidie niache kutukana mbele ya watu. Ngoja.
Baba nisaidie. Acha kutukana. Hayo unayasema kwa sauti ya nini? Ya chini. Baba nisaidie nipunguze hasira kwa mke wangu. Mchungaji hapo. Unasema hivyo mbele ya watu. Baba nisaidie, sema nipunguze hasira kwa mke wangu. You understand what I mean, eh? So the more you start ukianza kuwa conscious na how you respond to things, unaanza kuwa specific kwenye maombi ya nini? Ukuaji wa kiroho. Unaanza kuwa very specific. Umeona eh? Unaanza kuwa very specific. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya neno la Mungu linakusaidia kuanza kuona where you are not doing right. Sio kwa ajili ya kucondemn, kwa ajili ya kuelewa how you direct the power of God in prayer. Sawa eh? Yeah. Kwa hiyo tulisema mwamini ameamini, amekaliwa na Roho, si ndio eh? Amepokea zile ahadi zote katika Kristo ambazo tumezisoma, lakini he learned to grow, and that's the essence of local church. Ndio maana kwenye Waefeso 4:11 anasema naye alitoa wengine kwa mitume, na wengine kwa manabii, na wengine kwa wainjilisti, na wengine kwa wachungaji na walimu. Essence ya hawa kwenye mstari wa 11 anasema, 12 anasemaje? Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Ama tusome wote kuanzia 11. Waefeso, alafu tutamalizia hapa. Waefeso 4:11. Kesho kutwa tutaanzia hapo tena. 4:11. Anasema naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu. Anasemaje? Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke. Huu ukamilifu wa watakatifu hapa ni nini? Ni ukuaji wa kiroho, spiritual growth. Kiingereza kinatumia neno perfecting of saints. Some versions zinatumia neno equip. Equip maana yake nini? Capacity building. Ni sawa na kumchukua mtu kwenye kampuni ambaye ni IT, you are not making more of an IT kwa kumpa capacity building. Unamsaidia afanye nini? Aweze kufanya kile ambacho tayari ni IT. Ndio equipping hapa. Kwa hiyo ni spiritual growth. Perfecting of saint for the work of ministry. Angalia, ili waweze kufanya huduma vizuri, for edifying of the body of Christ. Na ukitaka kujua nini kinachotumika, soma 13. Hata sisi sote tutakapofikia umoja wa imani. Niliwaambia unity of faith hapa sio madhehebu yote yayo na imani moja. Unity of faith ni perfection of faith, unity, like it's no fragments. Si ndio eh? Ufahamu ulio kamili. Sawa eh? Yes, maana yake I know God perfectly, ndo maana yake unity of faith. Na ndo maana ameelezea hapa umoja wa imani, akaelezaje? Na ambayo neno na pale ni kai kumfahamu sana mwana wa Mungu. Unaona kumfahamu sana eh? Kwa ni knowledge inazungumziwa. Kumfahamu sana mwana wa Mungu. Sana au kidogo? Sana. Hata kuwa mtu mkamilifu. Huu mtu mkamilifu maana yake nini? A matured believer. Ndio ukamilifu unazungumziwa hapa. Hata kufika, angalia standard, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Maana standard food lazima reflect Christ's nature ili wafananie Kristo. Mimi nasemaga hivi, kuna vitu Mkristo akijifunza hawezi kukua kiroho, kwa sababu standard ya ukuaji ni kufikia kwenye stature ya Kristo. Kwa huwezi ukala mambo ya kujifunza habari za aina za ndoto, aina za majini, alafu unakuwa kiroho. You never grow. Food lazima iwe Christ as the substance you feed. You become what you eat, eh? Kwa hiyo huwezi ukala mafunyofunyo, nasema mnaitaga makorokoro. Huwezi ukala makorokoro alafu you become more like Christ. Kwa focus ya ukuaji wa kiroho is Christ likeness. Ni kwamba mimi ninavyokuwa kiroho naanza kudisplay characters za Christ in my talk, in my work, in my ministry, is my doing, kwenye kila area. Iko sawa eh? Kwa siwezi kulisha habari zingine then niwe kama Kristo. That's why it has to be Christ-centered food. Kwa sababu hiyo ndo standard. Kwa kama nataka kujicorrect kitabia, kujicorrect kihuduma, naangalia nini? Am I doing like Christ? Am I talking like Christ? Si ndio eh? Ninaamua kama Christ. Wengine wangesemaje? WWJD.
What will Jesus do kwenye situation kama hiyo? Hapa Yesu angekuwa anaongea na huyu ndugu, angemkasirikia, angemnasa kibao, angempiga teke. Unaona ukuaji wa kiroho eh? Yesu Kristo angekutana na huyu mtu, angemwambia maneno niliyomwambia. Ndio maana you need to understand Christ so that you can be like him. Unatakiwa mfahamu Kristo ili uwe kama yeye. Ndio essence ya ukuaji wa kiroho. The standard is not to be like a pastor unless the pastor is displaying Christ. Paulo alikuwa anasemaje? Hivyo mfuate, nasema nifuateni mimi kama namfuata Kristo. Because the standard is Christ. Iko sawa eh? The standard is Christ. Ndio maana anasema stature Christ. Akasemaje? Ili tusiwe tena watoto wachanga. Muona hizo ofisi natoja bado kule, tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Angalia. Kwa hiyo saini ya mtoto mchanga wa kiroho hana stability kwenye imani yake. Ni kweli hakui kwenye utendaji wa huduma, haonyeshi mwenendo wa mfanya Kristo, lakini ni yule ambaye unaogopa akija mhubiri anayewalisha watu mkojo, unaogopa. Anaweza kurespond anywhere to any person. Unajua kwa nini? Sababu ni a spiritual babe. Iko sawa eh? Kwa ili tena asiweze kuchukuliwa huku na huku, anakuwa na stability kiasi kwamba you don't shake that person. Na mafundisho potofu mara nyingi anawachukua wachanga katika imani. Iko sawa eh? So nasemaga wachungaji, kuliko kuwaambia mtu usiende, hiyo ni tuition, hiyo mfundishe vizuri. If you feed right Christ, mind yake inajaa Christ. Ina maana nini? Anaweza kupambanua mbivu na mbichi, mema na mabaya. Anaweza akasikiza no matter how you sound. Unajua mtu ambaye tayari ameshiba Kristo, unaweza ukaja unatema moto kwenye mdomo, oh, lakini baada ya kuambia sasa, it's okay fast, it's okay fine. Sir. Sema, mbona ana kiburi sana? Hana kiburi, anajua, anajijua ni nani. Unaona eh? Ajue ni nani. Anasema, umeona? Yaani aliponya kiwete. Anachosema ni kweli. Anasema, no, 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 that's not the measure of the truth. I have grown that level. I have grown past that level. Unaweza ukaja ukafanya manuva ukatishia watu, lakini mtu ametulia tu. Anasema, that's not right, that's not biblical. Lakini everybody anasema, ah, man of God said. Umeelewa eh? Lakini anasema it is not right. Pamoja na amefufua mtu, but yet it is not right what he said. Lazima awe na nini? Stability fulani alicholishwa. Umeelewa eh? Lakini Wakristo wengi ukifanya muujiza, you can manipulate them after that. Yaani hata kama ni wakutengeneza. Sema tu, kwa hiyo niko yani nimekuona unapita hapo ya, alafu nyumbani kwako kuna friji, kwenye friji kuna alama ya pale kwenye sticker kuna moja ya strawberry. Naongea na mtu hapa. Kuna sticker moja ya strawberry kwa pale kwenye friji. Kuna picha ya nyanya pale pembeni kwenye sticker za kwenye friji. Naongea na mtu hapa. Kuna sticker ya nyanya pale. Alafu pale juu kwenye friji umeweka kuku mmoja tu frozen, mmoja tu. Am I speaking to you? Unasema yeah. Sasa you need to take a seed. Lazima uchukue mbegu. Umeona sasa? Kwa sababu you are speaking to me, man of God. You are speaking to me, man of God. Unaanza kuelewa somo la mbegu haraka sana. Hatumii nguvu, anasema tu au niondoke. Who want a special breakthrough? Special breakthrough. Sema, yes sir. $1,000 USD, 1,000 USD. Is anybody want to pray here? Who want breakthrough? I see there is somebody want to receive something here. Kama ana shida na hela, takwambia nisaidie mtumishi wa Bwana. Kwa nini uzunge zunguke wakati unajua una shida na hela? Now, lakini mtu mwingine yuko stable. Mimi naenda sehemu moja, kanisa moja, miaka fulani hivi, wakaanza kupangwa watu wenye hela mbele. Pango wenye 500,000 ndo wanaombewa, 200,000 wakaitwa, alafu wakaita 50,000 ikaishiwa pale. Mimi nilikuwa na 5,000. Akapiga, na nyinyi mliobaki na hizo za kwenu njooni mbele.
Yachukue zote.
Mimi sikutoa 5,000 yangu.
Sibaki.
Siku hiyo nilipita hivi mbele ya chombo cha sadaka na hamna kitu utanifanya. What is that? How can you sell the blessings of God which are freely given? Yes, let people give, but why? Kwani unaweka price tag kwenye blessing? It's not in any Bible. It's not in any Bible. Nilipoona tu hiyo nikasema this is not right. Hata kama mtu ana influence, watu wanatetemeka mbele zake. Sikutetemeka siku hiyo. Nilijifunza kutotetemeka. I just passed. Nikamwambia mtu alinipeleka, I won't come here again. Akasema, but that's a man of God. I did not say the man of God. That is not right. Sijasema aliyemuita akamuita akaacha njia huko mbele. I don't know. He can be a man of God or a nani of another person. But this is not right. Blessings are not sold. Umeona, eh? Blessings are not sold. In the Bible kuna mtu alijaribu kununua akakatazwa. Ile tu ability ya kuombea wengine ujazo wa Roho Mtakatifu. He wanted to buy, anaitwa nani? Simoni. He wanted to buy that. Peter akasema no.
Oh, yes.
I can tell you, ile ambayo Peter alisema no, pastor sell today. If you want to upgrade your ability in the ministry, connect with my anointing by money. Yote aliyokatazwa kwenye Biblia ndio wachungaji tunafanya leo.
Ndo tunafanya maji ya upako ya nini, yani all the time.
Sitaki hata kusema yote, tuache tu kwanza leo. Lakini when you are stable, you don't get shaken. Na kwenye mikutano kama hiyo watu wanaweza wakapona, lakini still what's happening is not right. Niliwaambia siku moja, kipimo cha huduma sio miujiza, what is being taught, kwa sababu a man of God can be wrong and still God can be compassionate to people with need waliokuja pale.
Yes.
Nakumbuka? Yes. Musa alisemaje? Aliambiwa kauambie mwamba utoe maji. Alienda kuambia? Alienda akaugonga. Alipogonga maji alitoka? Yes. Was the pastor right? No. Musa hakuwa sawa. Musa alichemsha, lakini Mungu alimeet the need of the people. Niliwahi kuambia you can quote, unaweza ukanukuu mstari nje ya muktadha na bado Mungu akupa hitaji lako. Usije ukasema unajua niliposoma ule mstari wa Isaya 61 wewe ni nuru, niliposoma tu ni nuru. No, no, no. It's not, it might not be the verse is right. It's just the love of God is right. Niliwaambia mtu mmoja jana, unaweza uka upgrade ujuzi wako katika Mungu, lakini Mungu ha-upgrade uaminifu wake. Hata hujaelewa. Ngoja nirudie tena utaelewa. Unaweza uka upgrade ujuzi wako katika Mungu, lakini Mungu ha-upgrade uaminifu wake. Unaweza kukuta ulivyokuwa dumb in Christ alikusaidia. Ulipoongezeka bado alikusaidia. Ulipoongezeka maarifa bado anakusaidia. Useme nilipokuwa pale I was right. No. Mimi kuna mistari nilitumiaga zamani kuombea watu. Kwa mfano, haina maana yoyote kutumia damu ya Yesu kukemea mapepo. Toka kwa damu ya Yesu is not biblical. Do there people ambao wamefunguliwa baada ya mtu sana toka kwa damu ya Yesu? Yeah. Is that right? No. Wametoka? Yes. Umeelewa maana yake? Damu ya Yesu inatumika kwa ajili ya nini? Ondoleo la dhambi. Sasa hatuwezi kusema yule mtu hakutoka pepo kweli. Anaweza akatoka. Umeelewa maana yake? Kwa uaminifu wa Mungu wenyewe hau upgrade. Kinacho upgrade nini? Ni our understanding katika utendaji wake. Na sometimes Mungu anatembea nasi katika ujinga wetu mpaka tunavyoendelea kukua. Sometimes ulipojua kweli ukaanza kuona hii haikuwa sawa, lakini unasema lakini Mungu bado alinisaidia hapa. Sasa kwa sababu alikusaidia pale, useme I was right since the beginning. Kwa hiyo experiences ulizopitia katika Kristo hazielezei kwamba ulikuwa sawa. Iko sawa eh? Iko sawa eh? Yeah, you can upgrade your experiences, lakini you don't upgrade God's faithfulness. Yeye yuko faithful wakati wote. Angeamua kutupima kwamba tuko sawa hapa ndo akatusaidia, ndugu yangu, tusingekuwa hapa. Kuna mambo mengi tusingeavuka, lakini alitusaidia with all understanding. Kwa hiyo tulikuwa wapi? Kwa hiyo wasema tulikuwa mstari wa ngapi kwanza mpaka tumekuja huko? Kwa hiyo wanasema kwa hatuwezi kutumia experiences kuelezea kwamba it is valid. Na ndio maana amesema ni rahisi kuchukuliwa na upepo na hila za watu huku na huku, kwa sababu hiyo hila ina facts zinazoonekana ziko kama ziko sawa. Sawa eh? Akasemaje mstari wa 15? 15.
Lakini tuishike kweli katika upendo. Akasemaje? Na kukua. Unaona hapo? Kukua kupo, eh? May grow. Kuna growth, eh? Yeah. Na kukua, akasemaje? Hata tumfikie yeye katika yote aliye kichwa, nani? Kristo. Umeona kukua, eh? That we may grow up into him in where? In all things. Ina maana kama nikikua kiroho, whether I am in business, whether I am in the local church, whether I am in job, wherever I am, I can exude Christ. Naweza nikamdhihirisha Kristo mahali popote. Umeelewa maana yake? Ninakuwa katika yeye katika kila kitu. Naanza kumfanania yeye kwenye kila kitu. So if you are fed right, unaanza kumdhihirisha Kristo katika mwenendo wako wote. Tumfikie yeye katika yote. Kwa nikifanya huduma ni kama Kristo anafanya huduma. Ni kama Kristo anashuhudia watu. Ni kama Kristo anaombea wagonjwa. Imagine Kristo nikiwa kwenye ndoa ni kama Kristo yuko kwenye ndoa. Nikiwa kwenye fellowship ni kama Kristo kwenye fellowship. So you become embodiment of Christ in display. Iko sawa? Iko sawa? Kwa hiyo kazi ya hizi ofisi zinazotajwa pale, wiki ijayo tutaangalia hizo ofisi maana yake nini. Kazi ya hizi ni kuhakikisha they mature Christ in Christ Christians in Christ likeness. Kwa nikisimama kufundisha nawaza niseme nini ili wamfanie Kristo. Lazima ni focus kumfunua Kristo. The more they may know him, the more they grow into his likeness. Kadri wanavyomjua yeye ndivyo wanavyomfanania yeye. Huwezi ukawa unalishwa vitu ambavyo havifanani na Kristo ukue kama Kristo. Ndio maana nikasema siku moja hivi, ndio maana Wakristo wengi wana hofu kwa sababu wanalishwa hofu. Sawa eh? Unajua kuna watu wana hofu mpaka wanauliza kama ni Wakristo au sio. Wakristo wengi wana hofu. Utafikiri wanaangalia Vampire Diaries kanisani. Wana hofu balaa. Why are you afraid? Wakristo wakisikia mwisho wa dunia ndo wanatakiwa kuogopa, ndo wanaanza kuogopa. Wakristo waliokombolewa. Oh, Bwana ukija tutakuwa. Yaani wenye dhambi wakisikia mwisho wa dunia hata wafikiri mara mbili mbili. Now meet Christians. The most depressed society kwenye dini zote duniani ni Christian. Alafu ndo kitabu kilichojaa neno usiogope kuliko zote. Be not be afraid. But they are full of fear. What are they feeding? Ukisikia siku za mwisho Wakristo ndo wanakuwa kwanza kutetemeka. And they are the one with hope. They are the one with assurance. Lakini wanaogopa balaa. What are we feeding? Because we are not feeding Christ. Sawa eh? Kasema ili tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa Kristo. Kwa katika ukuaji wetu umewahi kuona tuna picha. Yaani kama vile nani amewahi kwenda mazoezi hapa? Mazoezi ya viungo, gym. Okay. Maana yake kama Kristo ungekuwa ni gym, tuna exercise our Christ likeness. Ina maana kama pale mbele kuna picha imewekwa gym, unataka kufanania ni nini? Christ. Si ndio eh? Yaani unaweza ukaja uko slim kama mimi, una kitambi na nini nini, nyama zimekaa namna fulani, alafu pale unawekewa picha ya mtu mwenye six pack, na kwa kila siku unafanya mazoezi unaangalia target ni kuwa kama yule mwenye nini? Six pack. So no, put Christ there. Target is to be like him. Kwa niko kwenye I exercise my Christhood not to go to heaven, to be like him here. Lengo la ukuaji wa kiroho sio kwenda mbinguni. Ukui ulienda mbinguni, unakuwa umfananie uliyempokea kwenye mwenendo wako. Simple. Tuko mpaka hapo eh? Kwa ili tumfikie yeye kwenye like watu wakikutana na wewe wa experience hekima ya Kristo. Nataka uimagine ya kwamba unakutana na mtu kama Yesu alikutana na wenye dhambi, unakutana na mwenye dhambi ni kama amekaa na Kristo. The way you give that wisdom like Jesus is here. Umeelewa eh?
Kwa sababu kwanza ni halisi, yuko ndani yako kwa Roho wake. Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. So the way I stay in my office, can people feel Christ or crisis? Umeelewa kuna tofauti eh? Yeah. Naambiaga watu ukiwa kazini alafu ukiondoka watu wanapiga makofi, sio kwa sababu ulikuwa unahubiria Injili. Anasema yani ofisi ilikuwa kama kuna uchawi, yani mtu alikuwa hafurahi, haongei na watu vizuri, yani bora ameondoka. That's not a good sign. You need to grow spiritually. That like mtu mwenye majibu yetu kaondoka. Imagine Christ being in the house. Akisikia mtu mwenye mapepo anakutafuta wewe. Sasa ukisikia wewe ndo unatafuta msaada. Umeelewa maana yake? So there is growth into Christ likeness. That's very important. Umeelewa sasa target eh? So target is to be like him. Kwa lazima ulishe kitu ambacho kina portray ile utakachokuwa. Kwa if you are willing to learn, kama mwanafunzi anayejifunza sema, am I getting the knowledge of Christ here? Si ndio eh? Yeah. That's the question you ask. Sasa unakaa kanisani miaka 3 unajifunza management, business management. Mikutano mingine ukienda unafanya nini? Ya kina nani wale wanaofundisha hizo business. Wakina Anthony Luvanda, wakina nani wale wanaofundisha sijui nini na nini. You actually look like what I'm learning in church and what I'm learning here are the same. Nasema, I want you to be relevant in the world. The way to be relevant in the world according to the church ni to be like Christ. Then maskill mengine utayapata kule. That's very important. Tuko mpaka hapo eh? Tunaweza tukaishia hapa au kuna swali? Basi tunaweza kumshukuru Mungu kwa leo. Leo nimewapitisha mpaka Ayubu, tumezunguka lakini tunakuwa kiroho. Sawa eh? Yeah. Ulikuwa umeliandika?
Naelekea huko afu naliuliza.
Okay, sawa. Nitalijibu kwa ufupi hiyo, dakika 2 hazitaisha.
Halihusiani na hapa ila una nipe tu,
Lihusiane na hapa tafadhali. Basi. Sasa umeshasema alihusiane na hapa, maana yake umeanza kuitoa.
yani halihusiani na somo la leo, namaanisha halihusiani, linahusiana. Ninawezaje nikamfanyia mtu wanafunzi? Yani kuna kitu umekiongea hapo, kuna wakati unakutana na mtu afu kama vitu vinaondoka vitu kichwani havipo, yani as if ulikuwa hujui chochote.
Basi tutajifunza kwenye somo la uinjilisti na wanafunzi.
Confidence. Nijibu tu kidogo.
Ndio somo refu sasa. Ndo series ya uinjilisti na wanafunzi. Sawa eh? Tutajifunza hiyo, tutajifunza hiyo. Kwani umeshapewa target za uinjilisti na wanafunzi? Pole. Tutajifunza. Yeah. Sawa eh? Yeah. Kama ni haraka sana basi tutatafuta muda nitakujibu kwa marefu zaidi. Au nitakupa series ya kusikiliza kwa sababu series ipo. Tunaweza kumshukuru Mungu eh? Yeah. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa kutupa nafasi nyingine leo ya kutazama maandiko juu ya namna ambavyo tunaweza kukua kiroho na kufanania wewe katika kila kitu. Tunaomba na kupokea kwamba haya tuliyojifunza leo yanabeba umuhimu kwenye mioyo yetu kwa namna ya kwamba tunaweza kuyatendea kazi. Tunaweza consider how we can hear the word consistently, lakini pia tunaweza kujifunza namna ya kuapply hatua kwa hatua tunayojifunza, ili mwisho wa siku, as we take more time learning, we take more time applying, and we take more time growing into your likeness in the mighty name of Jesus. Kwa msaada wa Roho wako ndani yetu tunaweza kutembea katika hekima ya Mungu na kuwa na matokeo katika Ukristo wetu, katika jina la Yesu. Amen. Bless you guys. See you next week.
Hello rafiki, naamini umejifunza vitu vingi sana kwenye episode hii. Endelea kuwa sehemu ya madarasa yanayofuata. Mwisho wa episode moja ni mwanzo wa episode nyingine. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare link hii na watu wengine. Umebarikiwa sana. See you next week. Amen.